Hii ndo hali halisi ambayo inaendelea katika mazishi ya Fred Kiluswa, ambapo wasanii mbalimbali walihusika na walihudhuria katika mazishi haya. Lakini kiukweli wasanii wengi waliguswa na hili swala la msiba wa Fredi. Tumemwona kama mtu juali ambaye alishindwa kujizuia, mwisho siku alilia mpaka akaweza kuzimia. Lakini tumemwona Irene Uwoya ambaye pia alitupa maombi. Lakini pia tumeona wasanii mbalimbali. Lakini tulifanya interview na wasanii ambao baadhi yao walifunguka yao na kusema kwamba Fred alisababishwa na nini kifo chake. Tuliongea na Steve Nyerere, lakini pia tuliongea na Ray Kigosi, lakini pia hata Dotto Magari pia naye alikuwepo. Tulifanya naye interview na pia naye aliongea yake. Lakini kiukweli ni kwamba inasikitisha sana na inahuzunisha kwa sababu tumepoteza msanii ambaye amekuwa au ameacha pengo ambalo halitoweza kuzibika katika tasnia hii ya filamu. Sasa angalia video hii kuanzia mwanzo uone matukio yote mpaka mwisho na usikie hawa wasanii ambao tuliongea nao wamesema nini na wameongea nini kuhusiana na msiba huu wa Fredi. Karibu sana, hii ni Savey TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment channel yako ili kuendelea kupata habari nyingi ambazo zinazoendelea kutokea ndani na nje ya nchi hii.
Kuishi kwenye utakatifu, lakini tunaweza baadhi ya vitu kuviacha tukaishi kwa upendo. Kuna watu wanathamini vitu vya duniani sana sana, inauma, inauma. Wakuta mtu anaumwa, lakini ikifika sehemu ya kuchanga, sisi Bongo Movie tunajitahidi sana, tunajitahidi sana, lakini nataka niwaambie kwenda kanisani peke yake na kwenda msikitini peke yake haitoshi. Tunahitaji kuishi katika yale ambayo Mungu anayapenda, atakayompendeza, kwa sababu sisi hapa tunapita, hatujui tunakwenda. Watu wanahisi kama ni masihara, lakini sio masihara. Mimi ukiniambia Fred amekufa siamini, mpaka sasa hivi nahisi kama ni ndoto. Ndugu zangu, tusali, tusali sana, tumrudie Mungu. Hizi nyakati za mwisho ni mbaya sana sana sana. Tumkumbuke Mungu ili tunakoelekea twende sehemu salama.
Tulichokifanya, tulijenga ka group kadogo kajenga kumsaidia Fredi, lakini Fredi hali ilikuwa inazidi kubadilika mara kwa mara. Kwa maana hiyo niliamua kufanya majukumu na maamuzi ya kumuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma, na Hamisi alinielewa, tukatengeneza teamwork ya mimi na Hamisi tubebe jukumu la kumbeba Fred kumpeleka hospitali. Tumshukuru Dr. Kisenge kwa kumpokea Fred hospitali na kujua matatizo yake na akampa dawa za kuanza kutumia. Kwa muda wa siku 3 Fred alikuwa anaendelea vizuri kabisa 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 kabisa. Na siku ya kliniki asubuhi, shemeji, yani mke wa Fred, naye akanipigia akaniambia, Nampeleka kliniki tena, tukaona anaendelea vizuri. Baada ya kama wiki moja Fred alizidiwa tena. Alivyozidiwa mkewe akanipigia, tunaenda hospitali. Nikamwambia sawa, fikeni hapo hospitali. Tukagundua kuna tatizo lingine. Maisha akaendelea, akarudi nyumbani, lakini nikawa naye karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma bora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa kuweza kugharamia matibabu yake, kusimama naye. Lakini vile vile nitoe wito. Umetolewa ofa pale ya kupima afya zetu, sio wasanii tu. Nadhani ni jambo la msingi sana. Tunatembea, tunakunywa mapombe kali manini, lakini hatupimi afya zetu. Kwa hiyo nitoe wito wa kupima afya zetu, nitoe wito wa kuhakikisha hii ofa kwenda kupima afya zetu inapatikana. Lakini jambo la mtoto nimeliongelea pale, nikasema misiba kama hii tunaongea maneno mengi, tunachanga hela nini, lakini unajikuta kwamba baadaye tunaondoka, hata tukipigiwa simu na mke wa marehemu hatupokei tena. Hatupokei tena. Mke wa marehemu atapiga, mwenyekiti upokei, na wewe uko bize, hutaki majukumu. Lakini ukiangalia huyu kijana amezaliwa 92, ameacha watoto wawili. Kwa hiyo ni jukumu la mama. Kwa hiyo badala ya kuchanga hapa mamilioni 20, mamilioni 30, sijui mavurugu mengi, tumwangalie na mtoto ambaye marehemu amemwacha. Kwa hiyo nikaonelea kwamba ada ya mtoto kwa mwaka ni milioni 1 na something. Sisi tuna wadau, sisi tuna marafiki. Kwa nini zifike wakati tukasaidia katika kipindi hiki ambacho cha awamu ambacho baba kaondoka, kuna muhula wa kwanza kesho kutwa tunaanza mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akitubariki, kwa nini tusiulipe kama wasanii? Kwa hiyo mimi nimekuwa mfano na wengine nimeona wamefanyaje, wameiga, kwamba mwingine akasema na mimi nitatoa miaka miwili, mwingine inaweza ikawa uongo uongo, lakini mimi nitataka kuonyesha mfano wa kuigwa kwa ajili ya. Lakini vile vile la mwisho kabisa nalirudia hili, wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava ni ukweli usiofichika. Hata jana nilimwona AY, niliona wasanii wachache sana kwa Mzee King Kiki. Sijui ni shida gani, lakini niwaombe sisi, unajua tunachochanganyikiwa madem zetu kuwa na wake wa Bongo Movie huku. Wakisikiaga vifo vya Bongo Flava kihelehele. Na msanii akitaka kutoa nyimbo wa Bongo Flava wanatumiwa hawa wa Bongo Movie huku. Aiza wagombane, wafanywe nini, mradi kiki ipatikane waende. Hebu ifike muda tujitafakari. Sisi ni ndugu, sisi wote wasanii. Vifo havina umaarufu. Vifo vyote ni kifo. Leo hapa yani kutoa uwaziri wake. Unaelewa, kutoa uwaziri wake labda amewakilisha wao. Lakini kiukweli kabisa nilitegemea wangekuwepo wasanii wengi wa Bongo Flava. Tumeona wasanii wa muziki wa dance wakina Kalala Junior, tumewaona wengi hapa. Lakini tatizo liko wapi? Mimi nitaendelea kuwasisitiza. Nitaendelea kuwasisitiza wasanii wa Bongo Flava wawe watu katika jamii, washiriki kwenye misiba ya watu. Washiriki kwenye misiba ya watu. Huo ndio upendo, ndio kurudisha. Unaweza kuja hata kama unaweza kuja japo dakika 2 tu ukaondoka, ili mradi ukatoa pole. Kwa hiyo ni wasihi sana tubadilike na tuwe wamoja, na sifanyi hii kwamba wasanii wa Bongo Movie wasiende msiba wa Bongo Flava. Niwaombe wasanii wa Bongo Movie, atakapotokea msiba wa Bongo Flava, mwandishi wa habari nani, mjitokeze kwa wingi. Kumsuta mtu unamsuta kwa vitendo, usimsute kwa maneno. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo naomba wasanii wa Bongo Movie, anapotokea msiba wa mtu wa Bongo Flava, sijasema msiende, nendeni kwa wingi, lakini naomba wasanii wa Bongo Flava sogeeni kuja kuzika. Hata P Diddy huko kabla hajawa jela alikuwa anazika. Umeshanielewa bwana? Kamzika Tupac. Umeshanielewa bwana? Eminem kamzika sijui Notorious sijui nini, au sio bwana? Swala la Niffer amekosea. Amekosea. Niffer inawezekana alikuwa na nia nzuri sana ya kukusanya nini? Michango. Akakubaliana, kwa sababu Niffer ni mfanyabiashara mdogo. Akakubaliana na vikundi vya wafanyabiashara zake wadogo, jamani tukusanye hii michango na sisi tuonekane tumechangia kitu. Mtachangia kwenye namba hii hii hii, si ndio mifumo yetu? Alafu na sisi kwa mwisho tutoe kama kutoa. Bahati mbaya tukaja kugundua Niffer ana maadui wengi. Wengi mno, wengine wamejitokeza kabisa hadharani, ambao sio kitu kizuri.
Mwenzako anapopata matatizo, hata kama we ni adui yake, ukitumia busara sana, nyamaza, muombee heri, kwa sababu sasa hivi wewe unajua Niffer yuko wapi? Hujui. Umeshaelewa familia yake ndio inafanyaje? Inateseka. Niffer alichokosea kwangu mimi sio kukusanya michango, kwa sababu hata vile alivyoitwa angekusanya michango angewapelekea, jamani, nia yetu ilikuwa 1 2 3, shughuli ingefanyaje? Ingeisha. Serikali inataka kujua tu. Na kwa sababu gani? Nikikuuliza leo Niffer, unamwona Niffer? Niffer hajui nchi hii, ukimwambia hajui nchi hii kwamba kuna kamati ya bunge, umeshanielewa, kamati ya matukio, umeshanielewa, ambayo yanatokea kama haya. You understand? Kamati ambayo yanatokea, kamati ambayo kiongozi wao ni waziri mkuu. Niffer hayajui hayo. Ndio maana nikasema hivi, mimi Niffer kosa lake moja ninalomshutumu nalo, hana nidhamu. Hana nidhamu. Nadhani amezingirwa na marafiki wapumbavu, amezingirwa na marafiki wajinga, hawamshauri vizuri. Pindi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa kwamba Niffer, umeshanielewa, afike kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ni nini? Ni utiifu. Maana yake ni utiifu. Wewe waziri mkuu anaongea, wewe nao una Twitter unaandika kwenye mitandao, msijari, tuko sawa, mimi nimenyooka. Inamaanisha unamjibu nani? Waziri mkuu. Umeshanielewa? Lakini yani hilo ndio jambo ambalo yeye amelikosea, sio jambo la kimiko na hatuna Watanzania. Mimi ningekuwa mimi Steve, nimetajwa vile na waziri mkuu, natakiwa kuripoti polisi, ningechukua, sinapenda mitandao kama Niffer alivyokuwa anataka kufanya. Kauli yako ni utiifu baba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naelekea kituo cha polisi. Kama kuna sehemu nimekuaza mimi ni mwanao, naomba nisamehewe, lakini nitatoa ushirikiano katika jeshi la polisi popote pale. Umeshanielewa? Nipo, nitatoa ushirikiano, sio kujibu ndivyo sivyo. Umeshanielewa? Lakini jambo hili linatufundisha na itatufundisha zaidi kwamba lazima tujue kuna mamlaka, kuna serikali, kuna jamhuri na ina viongozi wake, na viongozi wake ni kuanzia ngazi ya juu Dr. Samia mpaka kufika kina Majaliwa mpaka huku chini, hata katibu. Na niliwahi kusema siku moja, usijidanganye una watu ndio unaweza kumjibu mtu kitu chochote kibaya. Ndugu yangu, utaelekea mchopango. Au sio bwana, utalala. Hao watu watapokea simu kama ulikuwa mjinga. Maana hata sasa hivi hao watu wa Niffer hawapokei simu. Lakini ni wasihi sana maadui wa Niffer wanaozunguka kwenye mitandao waache mara moja. Maana anayoyapitia Niffer ni mambo ya kibinadamu. Mara nyingi matatizo huwamaga. Leo kwa Niffer, kesho kwako. Asante sana.
Lakini mwenyekiti, hii kesi pia ipo kwa Diva wa Wasafi.
Wote ni sawa tu.
Fred alikuwa anamsaidia kusoma, yeye Rich ana capture material anaigiza. Kwa mara ya kwanza nilikuwa na shoot scene ya disco hivi, alikuja na Rich hivyo hivyo kuweza kumsaidia katika kushika zile script. Lakini yule bwana mdogo alivyoniona akaniambia, bwana wewe, mimi ndio role model wangu katika uigizaji. Kaambia basi hamna shida, nashukuru sana. Kwa sababu alikuwa ni kijana tu, kwa hiyo sikuweza kumzingatia sana. Nikamwacha kama alivyo, lakini aliendelea kunitafuta. Bwana wewe ni role model wangu, role model wangu. Na ile Rich kwa sababu alikuwa ni main character katika ile movie, kipindi yote tunashoot movie. Alikuwa anakuja naye kila sehemu tunaoshoot. Mimi ndio mwanzo wa kumjua Fred hapo. Baada ya hapo tukawa kama washikaji, anakuja ofisini kwangu pale, tunapiga story, tunapata 1 2 3 kama kawaida ya vijana tulivyo katika maisha yetu, kuchangamshana na nini hapa na pale. Basi nikapata wazo kutengeneza Tandi. Sio, nadhani hakuna Mtanzania asiyejua Tandi. Ni series kubwa sana. Na mimi always niko sipendagi kufanya kazi nyingi ili nifanye ile mradi kufanya. Nikifanya kazi na kuwa kubwa. Ukizungumzia katika series kubwa Tanzania utahitaji Tandi. Pale ndio nilipoonana na Fred Kiluswa, alicheza mule kama Chande na alifanya kitu kizuri sana sana. Kwa hiyo ukiniambia swali kwamba nimeanza kumuona lini, mimi nimemuona kupitia kwa Single Mtambalike ama Rich Rich.
Hongera sana
Ray Kigosi ni mmoja kati ya wakaka ambao ukiona kipaji pia unakipush na unaweza kufika hapo. Na inawezekana watu hawakupi maua yako kama ambavyo mimi nataka nikupe moja kwa moja. Unajua katika dunia sasa hivi wanasema ukweli lazima usemwe kwa wakati. Kwanza hongera kwa kushika vijana wengi. Na tumeanza kumuona marehemu ambaye tunamwaga leo hapa na kumsindikiza kwenye nyumba ya milele kwenye Tandi kwenye kiwango bora sana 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 sana. Nataka unipitishe kidogo kwenye baadhi ya sini ambazo alikuwa anacheza kwenye ile Tandi ambazo ilikuwa ngumu sana na ukamfahamisha mpaka akasimama vile ambavyo Tandi yenyewe ilisimama na kuheshimisha taifa pia.
Kwanza nashukuru kwa pongezi zako. Uruka ya Watanzania, baadhi ya Watanzania hawawezi kukusifia mpaka utapoingia kaburini au utapoaga dunia. It means kwamba hautaonekana tena, utazisikia sifa kede kede, yani sifa zingine ambazo hata ustahili, lakini utasifiwa. Hiyo ndio huruka ya binadamu. Lakini watu wapewe sifa angali wako hai. Leo hii watu, kila mtu anamzungumzia Steven Kanumba kaondoka na soko la filamu Tanzania, lakini hapo mwanzo tulipokuwa tunaigiza tulikuwa tunaambiwa sisi ni wauza sura. Kwa hiyo hiyo ndio huruka, hiyo ni huruka tu ya binadamu. Mimi naweza kusubutu kusema kwamba Fredy series iliyomtambulisha ni Tandi. Kila mtu akamwona kuanzia pale, kwa sababu alionyesha kiwango kikubwa sana. Nikijibu swali lako sasa, kuna sini moja hivi nadhani alikuwa anatoka kwa yule Nanavani yule, anatoka getini pale, anakuja nje anakutana mimi, na mimi ndo alikuwa ni mbaya wake. Umeelewa? Ile sini ilimpa tabu sana, kwa sababu kwanza alipania, anasema kwanza alipania, anasema kwamba bana brother, mimi nataka nikufunike.
Tena mbaya wake pande zote.
Nikamwambia mimi siwezi, uwezi kunifunika kwa sababu mimi najua jinsi gani ya kukuenda. Kwa hiyo akataka paka kulia, afu mimi nacheka. Kwa hiyo anasema huyu mzee vipi? Kwa hiyo maana anaingia kwenye hisia za kulia anacheka. Kwa hiyo ile scene mimi naikumbuka ile bwana kwamba alipania sana, na ilivyotoka kweli ilikuwa ni scene kubwa sana. Scene kubwa sana. Nadhani hata yeye alikuwa anaipenda sana ile scene. Kwa hiyo cha msingi kwa sasa hivi wa Tanzania tumuombe Mwenyezi Mungu, kijana watu wamepumzika, basi tumshukuru Mungu sababu Mungu yeye ndo ametoa na yeye ndo ametoa.
Ray Kigosi, wewe ni muigizaji lakini wewe ni muongozaji wa filamu na ni mwalimu kwenye filamu, kwa sababu tunakufahamu tangia kipindi kile mpo Kaole na kina marehemu Kanumba na watu wengi sana walikuwa wanawafanya kama Simba na Yanga. Sasa hivi inawezekana watu hawakuzungumzi kwa ukubwa ule ambao sisi tunafahamu kazi yako uliyoifanya, tunafahamu juhudi zako ulizoziweka kwenye filamu ya Tanzania mpaka kufikia hapa. Una kitu gani cha kusema ambacho kitasababisha watu wengine heshima yako waijue na watambue thamani yako kwenye gemu hii ya tasnia ya filamu?
Kama nilivyosema hapo awali, siku zote watu hawawezi kuona mchango wako mpaka uondoke. Ni kama vile kwa Kanumba alivyoondoka, watu ndo wakajua kwamba huyu mtu alikuwa muhimu katika soko ya filamu industry hapa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi, wacha watu wenyewe tu baadaye watakuja kujua kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa aina gani katika tasnia hii. Mimi naweza kujisifia kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia anapenda kujisifia, anapenda sifa. Ndio maana tunasema kwamba Mwenyezi Mungu tunakurudishia sifa na utukufu. Kwa hiyo hakuna kama Mwenyezi Mungu anapenda sifa, kwa nini binadamu asipende sifa? Kwa hiyo mimi naweza kusubutu kusema kwamba asilimia kubwa ya waigizaji mnaoona hapa Tanzania, basi mkono wangu upo. Lakini kwa sasa hawezi kusema kwa sababu upo duniani bado. Umuhimu wangu unajulikana na Watanzania wengi sana. Mimi sio mwigizaji ambaye nimeanza juzi wala jana, na nimelisimika jina langu. Unaweza kuona kuna wasanii wanatamba katika TV lakini wakipita mtaani hakuna anayemjua. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi kulisimika lile jina ujulikane kwamba wewe ni mtu fulani. Umenielewa? Kwa hiyo kila msanii akiojiwa kuzungumzia Ray atasema bwana huyu mtu kanisaidia hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi hawasemi sana kwa sababu bado niko hai. Nitapotangulia mbele zake basi tutasikia sifa nyingi sana ambazo hazina faida yoyote kwa sababu sisi sikii. Kwa hiyo mimi nachowaomba tu kwamba msifieni mtu angali akiwa yuko hai ili aongoze motivation ya kuweza kufanya kitu kizuri. Kwa mimi unachoniambia kwamba ni kuwaambia Watanzania, mimi niwaambie tu Watanzania, vipendeni vitu vya nyumbani kwenu, wasifieni waigizaji wenu, wasifieni wanamuziki, wasifieni watu wa Injili angali wakiwa wako hai, ili waendelee kuitangaza Tanzania vizuri.
Na mimi naamini katika hilo kwa sababu unapotaja jina la Ray Kigosi unataja jina lake kabisa Ray, lakini una majina mengi ambayo umecheza kwenye movie tofauti. Kwa mfano Tandi umecheza kama Jordan na nyingi, yani majina tofauti tofauti, lakini bado jina la Ray Kigosi linakutambulisha, ndio jina main yani kabisa ambalo mtu yeyote akisema akipita tu yule Ray Kigosi.
Na
Wasanii wa sasa hivi anapotokea kwenye moja ya filamu anaweza akatambulishwa kwa jina fulani ili kumtambua mtaani, unasikia yule mtu fulani wa kwenye tamthilia fulani.
fulani, yes.
Neno lako ni lipi? Nini ambacho Ray unacho binafsi na wasikufananishe labda na wasanii wengine ambayo labda wanataka kucompete na wewe, lakini ukweli ni kwamba utabaki pale pale?
Mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu. Unajua haya majina hayaji kwa kufosi. Sisemi kama ni mwigizaji mzuri sana kuliko wengine. Hapana. Lakini uigizaji ama jina ama umaarufu ni gifted from the God. Yaani ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Labda naweza kukutolea mfano mmoja. Mtu kama David Beckham. David Beckham ni mchezaji mpira ambaye alikuwa maarufu sana, lakini sio kama mchezaji alikuwa na kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni gifted. Wale ni watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kujua Mungu aliniwekea mkono kwa kiasi gani, kiasi kwamba hata anapotokea leo lazima ukizungumzia tasnia hauwezi kumkosa kumzungumzia Ray. Na mimi na Mariam Kanumba ndio tulio change soko la industry. Watu walikuwa wanaangalia sinema za Kinigeria tu, lakini sisi tukathubutu chini ya kampuni ya Mtitu Game Face Quality tukatengeneza sinema yetu ya kwanza inaitwa Johari. Kuanzia hapo ndio tulifanya mabadiliko ya sinema hapa Tanzania, tukaja sinema Danger Desire, sijui Sikitiko Langu, sijui Woman of Principle. Kwa hiyo ni kazi kubwa iliyofanyika mpaka leo hii watu wamuite Ray. Ndio maana nimesema kwamba unapokuwa mwigizaji huwezi kuigiza series 2, 3, 4, 5 ukapata jina kubwa sana. Lazima ulisimike jina kwa kufanya kazi ambayo ni bora. Kujiheshimu, kutokuwa pia pia kila sehemu, lazima ujue brand yako ni nani. Sasa unaonekana bai, uko Mtondogoo, uko Macheni, Mtondogoo, sijui uko Ugo, sijui uko wapi. Kwa watu wanakuwa wanakuchoka na kukuzoea. Hivyo ni kuuliza kwa mara ya kwanza, umeona baa gani au katika disco gani hapa Tanzania?
Mimi napenda kusema ukweli. Unajua unaposema ukweli pia hata mtu mwenyewe anapokuwa anasikia sifa zake kuna furaha ambayo anaipata, na inastahili tufanye hivyo Watanzania. Tuwe na vitu vya namna hiyo. Mtu anapofanya kizuri basi tumuonyeshe, tumpe maua yake. Mimi Ray naweza nikasema kwamba kwanza ni msanii ambaye upendi kuonekana mbele ya kamera hata za waandishi wa habari mara kwa mara, lakini pia upendi kuonekana sehemu tofauti tofauti za ajabu ajabu. Ukionekana ni kwenye tukio fulani kama hivi, kwenye msiba, labda kwenye sherehe na umealikwa na mwaliko wenyewe mzito, ndio unatokea vitu kama labda kwenye mpira na vitu kama hivyo. Ndio sehemu ambazo mimi naweza nikakuona, lakini sehemu za tofauti ni hapana. Na naweza kuuliza swali hapo, nikapata swali pia.
Sawa.
Neno lako ni lipi kwa wasanii ambao wanaonekana kila maeneo, kila wakati?
Unajua maisha, kila mtu kapanga jinsi ya kuishi. Kila mtu ana utaratibu wake katika kuishi katika maisha. Kuna mwingine kaamua tu kuwa mlevi. Hiyo ndio staili yake, huwezi kumbadilisha. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti wasanii msitoke kwenda sehemu fulani. Hapana. Kila mtu katika maisha na utaratibu wake kuishi. Mimi nilivyojipangia, sipendi kuapia pia sehemu nyingi. Kama sina kazi nitakaa nyumbani, ratiba yangu nitaamka asubuhi, kama nitakuwa na kazi nitaingia location, kama sina kazi ya kuingia location nitaenda mazoezi, nikitoka mazoezi nitarudi nyumbani. Ni mtu ambaye anapenda sana kuangalia mpira wa miguu. Kwa hiyo nisipendi kuapia pia kila sehemu. Kwa hiyo ukishaijua brand yako utajua jinsi gani ya kuishi. Umeelewa? Sio kama nalinga, sio kama najiona mimi ndio mimi, hapana. Ni utaratibu tu niliojipangia katika maisha yangu kuishi katika staili hii.
Cha mwisho kabisa ni kitu gani ambacho unatamani una kitu gani ambacho labda unatamani serikali wakufanyie wewe kwenye industry ya filamu?
Na cha mwisho, kwa cha mwisho kwa sababu nataka
Upo zaidi ya miaka 20 na kitu kama sikosei. Kwa kuwa unatamani serikali kitu gani wakufanyie?
sio wanifanyie mimi, nachotaka serikali kwamba ilete sera ya filamu Tanzania. Sio imfanyie Ray kitu fulani, ilete sera ya filamu Tanzania. Kwa sababu watu hawawezi kuja kuwekeza hapa makampuni makubwa kama hakuna sera ya filamu Tanzania. Kwa hiyo kimsingi mimi nachokiomba kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tunachohitaji, hatuhitaji pesa ya serikali. Sisi tunahitaji tu kwamba ni sera ya filamu Tanzania, yani kuwe na security ya hizi kazi zetu. Kwa hiyo hata kama mtu anakuja kuweka in terms of billions, maana yake anajua pesa zake zinaweza kurudi. Mimi niwashukuru sana Watanzania na wapenda, asanteni.
Nao mabinti zetu mliopata majanga tunakupendeni, lakini mjifunze, msiwe na haraka sana kwenye utafutaji. Wote tuna haraka ujue. Tena si ndo tuna haraka kushinda nyie. Sijui mnanielewa, nadhani mnatuona mitandaoni, lakini nyie mlizidi sana. Msifanye hivyo. Hakuna anomchukia mtu, lakini watu hawajapendezwa kwa sababu sasa mnataka kutuona tena sisi tena wajinga. Sio wajinga sisi, mlikuwa mnataka kuiona serikali. Nyie acheni, heshimu serikali wewe.
Na kubwa zaidi pia lilibuka mara ikasemekana Niffer amemjibu waziri mkuu kidogo.
Mambo ya kiserikali, mambo usiniulize mimi influencer. Sawa mdogo wangu, hapa tuko msibani, au mambo ya kiserikali ndio tunarudi tena. Hayo mambo mengine ya kiserikali utaonekana unamchukia mtu.
Tuviache.
Vitu si vipo mitandaoni bwana, na nyie wana habari.
Tuviache. Tuviache.
Tuviache hapa, tumzike mdogo wetu Fredi, tumwage. Ina lilai ina la Junior anampenda kamchukua. Hivyo vingine vya kiserikali.
Tuviache.
Sema mna haraka nyinyi.
Bwana Dotto Magari ndio amewasili hapa, anapiga picha ya ukumbusho na wasomi ambao wamemsaidia.
Perfect.
Na leo wasomi mwaweka mbele kweli kweli.
Na waheshimu. Na waheshimu. Yaani ngoja nikwambie ni kwenye mfumo wa kimaisha. Madokta, walimu, sawa bwana. Sijui unanielewa? Madokta, walimu, sawa bwana.
Madokta, walimu, sawa bwana, wasomi, wanasheria, au wapewe sana kipaumbele mahakimu.
Kwa kauli zako ambazo nishawahi kuzisikia mimi pia. Hebu tumia fursa hii kuwaomba radhi wasomi wote.
Wasomi nakupendeni.
Especially wanadiplomasia.
Tumekusamehe.
Wanadiplomasia tusahau.
Unaona wana diplomasia leo wadogo zangu wamenielewesha. Doto kila siku unatuchamba mitandaoni, leo tutakuonyesha kweli bwana kuandika.
Tumekufundisha kujua kuandika.
Mimi sijui kuandika, hamna hata nisaidie. Andika mwenyewe tutakuchapa.
Na umeweza.
Nimeandika bwana, nimeweza. Angalau herufi zimepandana pandana, lakini marehemu jina lake limesomeka, uongo.
Umeweza.
Na kono la nyani limetoka.
Na mkono wa nyani nimempa miwili mdogo wangu. Kwa sababu huyu hajaniacha nyuma.
Kwa maana 10,000 mkono wa nyani.
Hongera sana. 10,000 ndogo saizi, jua hili tuko msibani.
Ah, wewe.
Kama watu wanachangisha hata gorofa aliwahusu, mimi nimempa 10, kwani asinishukuru?
Mzalamu una mambo wewe.
Jamani, mimi nilichanga 30,000 katika ile issue ya gorofa, mnirudishie.